Jana nilitangaza nia ya Mheshimiwa Rais kujenga soko la Kariakoo, kuboresha lile la zamani na kujenga jipya, bilioni 28. Sasa kuna siasa, kuna wenzenu wanafanya biashara pale, na wewe mwenyekiti, ningekuomba nitawaita wale tukae nao vizuri, na wewe usaidie. Kuna kasiasa kimepita, wanadanganywa wale wa soko dogo. Yaani mnakuja kujengewa soko zaidi ya bilioni 6 zinaongezwa kwenu, mboreshewe. Wanasema si bora tungekaa tu hapa hapa, pelekeni Jangwani. Kweli pale lile Kariakoo irekebishwe vizuri, boresho, warudi wenzao wafanye biashara, wao eti waendelee kukaa vile vile. Rais anatoa hela na wao wajengewe soko pale wafanye vizuri. Sasa sisi mngetuacha tutubaki hivi hivi kweli? Hii sijui kama maneno hao wamewalisha, lakini ninavyofahamu wale hawezi kutamka maneno haya, lakini nataka nikathibitishe kwamba kweli, yani mnaambiwa wakati hiyo hela wanaweza akajengewa Ikwiriri, wanajengewa Igunga, wapi, wanasema tunawajengea nyie hapa, alafu wale wanasema wamelisha maneno wale kwamba eti sisi bora tubaki hivi, ile hela ipelekwe Jangwani. Buguruni oye! Buguruni safi! Nyie mko vizuri, na wale tutawashawishi kwamba jamani, maboresho haya tusiyakatae, yana nia nzuri. Leo hapa baada ya ukarabati, wito wangu ni katika maeneo matatu. La kwanza, uongozi wa soko ufanye jitihada za kuratibu watu wote waliopisha maeneo yao wapewe kipaumbele wa kwanza kurudi katika maeneo yao kufanya biashara. Kwa nilivyomwona mwenyekiti huyu anatosha, na uratibu huu anao uwezo wa kufanya, kwamba kama mimi nilipisha hapa, basi mimi nirudi kufanya biashara, nipewe kipaumbele. Kama kule Coco Beach niko fanya, niwakuta wanafanya biashara vibanda vibovu vibovu, nikamwambia nataka kuwajengea vibanda vipya wote. Wakasema sasa usalama wetu, nikamwambia kila nitakapojenga kibanda we kaa mbele. Fanya kwa muda pale mbele, tukikamilisha wewe unarudi kwenye kibanda kipya. Na ndio walivyofanya na wanaendelea vizuri, na mnaona picha zinasambaa Coco Beach. Tumefanya hivyo safi, na hapa nisingependa kusikia kelele kwamba nilikuwepo kwenye soko sasa hivi sina nafasi baada ya soko kukamilika. Hapana, naamini kila mmoja atarudi katika eneo lake vizuri. La pili, utulivu mlioonyesha uendelee kuwa hivyo hivyo. Tumefikia 65%, tukamilishe kazi. Disemba soko safi likamilike. La tatu, tukishajengewa tutunze majengo na vitu vyote ambavyo vitawekwa katika soko letu.